Anawekea Ngasa Mrisho Halfan, anazunguka pale, anawekea tena mjomba Mrisho Ngasa, ameshaingia ndani kule. Good tackle, tackle nzuri sana kutoka kwa Hassan Kibailo. Ni kona, faida kwa wananchi Yanga. Dakika 5 zimekatika, alikuwa anakwenda mjomba akikokota. Hii ni standard tackle. Mrisho Ngasa anaweka kona ndani kule, alirudisha ndani kule. Nini? Mwamuzi anasema ni goal. Timu ya wananchi Young Africans wanaweka bao Abdulaziz Makame Bui. Wakati kuna mchezaji huko chini analeta marashi yale ya karafuu kutoka Zanzibar ndani ya Dar es Salaam. Sasa wanasema vipi? Majadiliano yanaendelea kule. Tazama hii, mwamba wa Ziwa Victoria akamwekea pale Ali Ali akaicheza kichwa. Hii ni kichwa kwa kichwa, gonga ni gonge. Wazanzibari wawili hapa wanahusika. Ali Ali aligonga Bui na akaipokea, akagonga mpira ukaenda kugonga mtambao wa panya crossbar. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Credo Mbuya akasema mpira umevuka goal line. Hili ni goli ambalo limefungwa na Abdulaziz Makame. Mpira huo Ali Ali kaucheza, mwamuzi anasema mpira ulivuka. Tazama engo nyingine hii, manake ule mpira umegonga kichwa. Tafsiri yake mwamuzi msaidizi nambari 2 ni kwamba ule mpira wakati unagonga kichwa kuokolewa, aliyegonga ndo alikuwa amegongea ndani, ukaenda kugonga juu, then ukagonga chini. Ndio tafsiri ya line 2. Aliyepiga kichwa kwanza ndo alikuwa amepiga mpira ukiwa umeshavuka mstari, kwa sababu alipogonga kichwa ukaenda kugonga mtambao wa panya ukadunda chini. Uliodunda kutoka kwenye crossbar ama mtambao wa panya ulidundia uwanjani, lakini aliyepiga kichwa mwamuzi msaidizi namba 2 Credo Mbuya anasema alikuwa ndani.